Hussein, hongereni kwa matokeo mliyopata leo kama Simba.
Shukrani sana.
Tuambie mchezo ulikuwa wa namna gani hii leo?
Mchezo haukuwa mchezo rahisi, ulikuwa mchezo mgumu sababu ni WYDAD ni timu kubwa Afrika. Kwa sisi kama Simba ili kuziisha na sisi pia nao ni wakubwa kule, kwa lazima tucheze kikubwa. Kwa alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutusaidia kwa siku ya leo na kupata hizi alama tatu muhimu.
Ugumu wa WYDAD ulikuwa wapi hasa hata wakati mlipokuwa mkizungumza nyie kama wachezaji kwenye viwanja vya mazoezi lakini pia mkiwa kambini?
Ugumu wa WYDAD ni timu nzima. Usiseme ugumu wa WYDAD upo mbele au katikati upo wapi, ni timu nzima, ni wazuri kuanzia nyuma mpaka mbele. Kwa hiyo ulikuwa utimamu wetu kuconcentrate kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Ila nashukuru Mwenyezi Mungu concentrate ilikuwa kubwa na kila nafasi tuliyopata hata tumeitumia. Ndio hivyo.
Kabla ya mchezo kitu gani hasa mlikuwa mnazungumza sana?
Tunazungumza sana kulinda pointi za leo. Pointi za leo zilikuwa muhimu sana kwetu. Kwa hiyo tulikuwa tutaki lazima tuzilinde. Kwa hiyo nashukuru Mungu mipango imeenda vizuri.
Kama wachezaji mnajisikia faraja kiasi gani mara baada ya ushindi huu wa alama tatu, na pengine ni kipi hasa mmepeleka kwa mashabiki?
Ni furaha kubwa kwa sababu sio wachezaji wa Simba tu, hii ni furaha kubwa kitaifa. Hii leo ni kitaifa. Usiseme Simba tu peke yake kwa sababu naamini kila Mtanzania mpenda soka siku ya leo amefurahi.
Kwa namna ambavyo mlikuwa mkiicheza ni kama kuna kitu kimeongezeka kwenye kikosi cha Simba. Kitu gani hasa sasa hivi mnakifurahia kama wachezaji hasa mkiwa kwenye mazoezi?
Kila kitu nafurahia. Tangia mara kwanza tulikuwa tunafurahia, ila tulipitia tu kwenye nyakati ngumu, ila kikubwa muunganiko wetu na umoja wetu kwa kuweza kusimama, kwa sababu unapopita kwenye wakati mgumu pia mnahitaji tena mshirikiane ili mradi mtoke kwenye wakati mgumu ili mradi ila kwenda kwenye nyakati nzuri. Kwa nashukuru Mungu sana hicho na nawasifia sana wachezaji wenzangu. Ule umoja wetu ndio umetufanya mpaka leo na tukafanya hicho.
Maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa na mashabiki mitandaoni, kwa namna gani yalikuwa yakiwaumiza sana nyie wachezaji mpaka kuzungumza kwamba mnahitaji zaidi ya alama tatu kwenye mchezo huu?
Hamna mtu huwezi kufurahia hata kama wewe ungekuwa wewe kwenye kazi yako, kuna nyakati mbaya na kawaida na ngumu. Kwa hiyo sisi kama sisi kuonyesha ukubwa kwa unatakiwa uhendo vile vitu. Kwenye kuonyesha ukubwa, kucheza kwa timu ya Simba si kucheza tu, ni ukubwa unahitajika. Kwa hiyo kuonyesha ule ukubwa wetu kuhendo vile vitu. Kwa hiyo nashukuru Mungu na tumeenda vizuri.
Mmekusanya alama tatu, mnafikisha alama tano hivi sasa. Mnapigia hesabu alama tatu nyingine za nyumbani. Kwako pengine mnazimudu na mnaweza kuzichukua mbele ya Jwaneng na safari ikawa rahisi ya kuitafuta robo finali.
Ya, kila mchezo unaokuja kwetu sasa hivi ni finali. So hatuna cha kupoteza nyumbani tena.
Neno kwa watu ambao wamepambana kuzisaka hizi alama tatu, lakini pia ukiwa moja ya timu ya Simba.
Ya, moja hapo. So mimi tu kwenye timu ya Simba ambao tuko uwanjani na mpaka wale wenzetu ambao
Muulizeni swali la msingi sana. Huyu kwanza nimesoma naye shule moja kama mlikuwa hamjui. Tumesoma wote shule ya msingi Lutinda, tumekuja kukutana Simba. Defender kweli.
Mmekuja kutana kazini.
Defender kweli muulizeni, yani defender kweli, yani defender kabisa.
Oya, Tobi ni mtu aina gani?
Defender kweli.
Tobi.
Tobi ni mkorofi au?
Amna charming, mtu ambaye anapenda sana utani na mtu ambaye nini anapenda sana kufurahi. Kwa Tobi mpaka kuja kumuuzi basi ufanye kazi. Ni mtu mmoja anapenda sana kucheka.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba sasa? Ambao wamekuwa na nyie kwenye kila nyakati, wapo.
Kwanza tunashukuru kwa kwenye uitiko wa leo ambao sio mdogo kikweli. Sawa, unaweza kusema ni nusu ya Simba au ni robo ya Simba au ni ngapi, ila tunashukuru ni uwito sio mdogo. Kwa hiyo tunaamini aliyekuwa nyumbani ameona kitu ambacho kuna ile furaha yao sasa kwa inaanza kurudi. Kwa hiyo tunaomba tu ule umoja wetu kwa wachezaji na mashabiki basi uweze kurudi kwa 100% kuelekea michezo mijayo.